English ni kwa Kiingereza, si ndio? Kwa Kiswahili ile neno ni nini?
Kiswahili, lugha ya Kiswahili.
English ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tunatamkaje?
Kiingereza.
Kiingereza. Sawa sawa. Mimi na sentensi yangu moja nataka uniwekee kwa Kiingereza. Ila mimi nitaisema kwa Kiswahili. Sawa. Anarukaruka.
Jap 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 jap.
Analukaluka.
Jap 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 jap.
Sawa sawa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Swaibu Ramadhani.
Swaibu Ramadhani. Wewe Swaibu unapenda kitu gani?
Mimi napenda sana kula.
Kula.
Yeah.
Chakula gani ambacho unakipenda?
Mimi napenda sana kula pilau.
Pilau. Ina maana ubwabwa.
Ubwabwa ya pilau ambayo imekamilika viungo.
Sasa nitajie mikoa mitatu inayolima mchele Tanzania.
Mkoa wa kwanza ni Morogoro.
Kwanza.
Wa pili sehemu moja inaitwa Shinyanga.
Shinyanga. Sehemu gani Shinyanga kule?
Shinyanga kuna sehemu moja inaitwa Kilalati.
Kila?
Kilalati.
Na sehemu ya tatu?
Mkoa wa tatu Mpanda.
Mpanda.
Katavi, inaitwa Katavi.
Sasa mkoa wa Katavi.
Mkoa wa Katavi.
Eneo la Mpanda, si ndio?
Mpanda.
Sawa. Swali lingine ni Afrika hii. Wewe si Mwafrika kama mimi?
Mwafrika.
Hivi Afrika kuna nchi ngapi?
Kidogo itakuwa nimesahau lakini ziko nyingi.
Ziko nyingi. Sawa. Duniani. Taifa ambalo kubwa duniani. Taifa ambalo kubwa. Taifa gani?
Taifa. Marekani.
Marekani ndo kubwa. Marekani.
Marekani.
Taifa kubwa.
Taifa kubwa.
Taifa lenye watu wengi.
Yenye watu wengi kitu kama China hivi.
Kitu kama China.
China.
Sawa. Swali la mwisho. Naomba kwa kutumia lugha tano tofauti tofauti. Salamu tu. Kwa lugha tano tofauti.
Lugha tano
tofauti.
Sasa lugha zenyewe nazozijua mimi mbili.
Ipi na ipi?
Kiingereza, Kiswahili.
Kiingereza unasemaje? Salamu.
Asubuhi, good morning.
Hali mbili hizo. Kwa kabila gani?
Mimi Mluguru.
Waluguru wanasemaje?
Ulamke.
Ulamke. Ya tatu. Fikiria lugha ya nne.
Ya nne kuna wenzetu hawa Wasukuma. Ulimola.
Ulimola. Na ya tano?
Tano kuna Wazambia wanaitwa Mrishani.
Mrishani. Zambia.
Zambia, Mrishani.
Somo bwana umetaja mpaka. Sawa. Tuende na challenge ya mwisho sasa. Hili nakuuliza maswali. Usinipe jibu la ukweli. Yaani mimi nakuuliza wewe maswali. Alafu usinipe mimi jibu la ukweli. Sawa? Mama Samia ni rais wa nchi gani?
Mama Samia ni rais wa Morogoro.
Rais wa Morogoro. Sawa. Cristiano Ronaldo ni mwimbaji muziki.
Ndio.
Ndio. Mpaka sasa nimekuuliza maswali mangapi?
Kwa haya unaosema ni yes ni no.
Mpaka sasa nimekuuliza maswali mangapi?
Mawili.
Mawili. Bana amekosa. Umefeli challenge yangu.
Kwa nini?
Nilikwambia usije nikakuuliza swali ukanipa jibu la ukweli.
Sasa si ushaniuliza mengi.
Mangapi nimekuuliza? Maswali mawili nimekuuliza. Kwanza Mama Samia, la pili Cristiano Ronaldo.
Kumbe haya. Basi matatu. Maana nikajua toka tulipoanzia, maana tulipoanzia maswali mengi.
Bana basi poa.
Safi.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa?
Feti.
Feti Fatuma, si ndio?
Fatma.
Fatma. Fatma. Fatuma unapenda kitu gani?
Hela.
Hela. Unapenda sana hela.
Ndio.
Kwenye 10,000 mle kuna picha ya
Mimi sitaki kuangalia picha ya hela, mimi napenda hela.
Ipenda hela lazima ukague.
Ah, kama sijui, ila mimi naipenda.
Uko tayari kufanya kazi yoyote kwa sababu kupata hela?
Inategemea, maana zingine naweza nisipate. Kama nikiuza karanga nitapata wapi hela? Nitakuwa kidogo kidogo. Mimi nataka hela nyingi.
Kwa hiyo kama kazi gani wewe unapenda kufanya ili upate hela?
Mimi sijui, labda unitajie kazi kama tatu nne afu nichague.
Mimi nikikuuliza, maana mimi uelewa wangu kwenye pesa ni mdogo. Nitakwambia labda kufanya kazi benki.
Hiyo napenda.
Napenda. Sasa una
Yo, sina.
Hauna?
Eh.
Sawa. Feti, English ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni
Kiingereza. English?
English. Ni kwa Kiingereza hivi. Ni kwa Kiingereza unaita English. Kwa Kiswahili unahitaji?
Kiingereza waita.
Unaita Kiingereza. Sawa. Mimi na sentence yangu. Nataka wewe uniambie kwa Kiingereza. Mtoto analukaluka.
The child is jump.
The child is jump. Sawa sawa. Nyingine nasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
The child caring is the same growing.
The child is carrying the same.
The child caring is same growing.
Sawa, sasa nitakuuliza maswali matano. Katika maswali matano haya wewe unatakiwa usipate hata swali moja. Unaelewa? Mama Samia ni rais wa nchi gani?
Kongo.
Kongo. Diamond Platnumz ni mchezaji mpira wa TP Mazembe.
Ndio.
Ndio. Cristiano Ronaldo ni mwimbaji.
Ndio.
Ndio. Sawa. Mpaka sasa nimeuliza maswali mangapi?
Matatu.
Fair challenge. Umekubali?
Sikubali.
Kwa nini?
Maswali unauliza matatu.
Na mimi nilikwambia nitakuuliza maswali matano, kwa hiyo usipate hata swali moja.
Eh,
Kwa hiyo ili niliokuuliza maswali mangapi nilikuwa ni swali miongoni mwa maswali yale matano.
Kumbe sikujua hiyo.
Hakujua. Sawa. Niambie kitu tofauti na pesa. Kitu gani kingine ambacho kwako wewe ni hobby?
Tofauti na pesa. Kwa kweli sina, kwa haraka haraka siwezi kujibu.
Sawa. Sensa hii inakuja hii. Sensa hii. Wewe unaelewa sensa maana yake nini?
Mimi najua tu sasa mambo ya hesabu hesabu, watu wakihesabiwa ndio ninavyojua hivyo.
Kuhesabu wapi?
Ah, sijajua kama kuna vitu vingine wanavyovihesabu vya zaidi.
Wewe sasa ukisikia neno sensa unaelewa nini?
Hesabu over.
Hesabu. Kwa hiyo inaweza ikawa za kujumlisha, za kutoa.
Wanajua wao sasa kwa hesabu nini.
Ah. Wewe uko tayari kuhesabiwa?
Eh, lakini nataka nishawishiwe zaidi.
Ushawishiwe kivipi zaidi?
Si katika hiyo hesabu nishawishiwe. Nipo tayari.
Ukushawishi kivipi?
Lakini waniambia ni kitu gani ambacho cha zaidi kitakachonifanya niwe burudani, niwe yani sijui nisemeje, niwe flexible kwenye kuhesabiwa.
Mpaka ukubali kuhesabiwa.
Kukubali na kubali, lakini kinifanye niwe na utayari zaidi.
Sawa. Wanakwambia wanataka wajue idadi ya watu ili serikali ipate urahisi hata kwenye kutoa au kutekeleza majukumu yake hasa ya maendeleo.
Kwenye kutoa hapo kwanza, hapo kwanza kwenye kutoa.
Au kutekeleza majukumu yake. Au kutekeleza majukumu yake.
Usiende mbali kwanza, nataka hapo ni kutoa. Kutoa nini?
Huduma kwa jamii. Kwa mfano, labda hapa maeneo ya mjini kuna shule labda tatu, lakini population ya watu ni wengi.
Kwa mfano
Kwa hiyo watu wamezidi kwenye hiyo shule. Kwa hiyo itabidi tujenge shule nyingine kupata usawa kwenye ile jamii. Lakini pia hospitali.
Kumbe zile shule zinajengwa na serikali.
Shule za kata zinajengwa na
Mimi sinasikiaga watu wanachangia na changia na mara sijui nyumba changeni sijui hivi, kumbe ni serikali pale.
Ya.
Haya.
Lakini pia hospitali.
Vitu vyote hivyo mimi nasikia watu tu wanachangiana, wanajamii, yani ninavyosikia. Mara saa nyingine mchango tunapitishiwa. Changieni shule yenu ya kata tuitengeneze. Sasa Sijajua inakuwaje, lakini haya.
Asante.
Haya, karibu.
Chukua mic. Bada mshutie peke yake. Alafu kuuliza maswali matano. Katika hayo maswali matano naomba usijibu hata jibu moja ambalo ni sahihi.
Yote nijibu Nijibu uongo.
Uongo.
Sawa.
Sawa. Mama Samia ni rais wa nchi gani?
Uganda.
Uganda. Sawa. Diamond Platnumz ni mchezaji maarufu sana nchini Ubelgiji.
Ndio.
Ndio. Sawa. Cristiano Ronaldo ana nyimbo nzuri sana na kila mtu anazifurahia, si ndio?
Ndio.
Mpaka sasa hivi maswali mangapi?
Matatu.
Mafeli challenge. Ndugu yangu, wewe unapenda kitu gani?
Kwenye kupenda labda sijajua, yani Hobi yangu kubwa zaidi.
Hobi yako.
Kula.
Kula? Wewe unapenda kula vyakula gani?
Mimi bwana napenda kula ubwabwa na nyama.
Ubwabwa na nyama. Sawa. Nitaje mikoa mitatu tu ambayo inayolima mpunga.
Mikoa mitatu: Morogoro, Mbeya, na wapi? Nimekwambia Morogoro, Mbeya na wapi mkoa na Mtwara.
Na Mtwara si? Sawa. Mimi na sentence yangu moja. Nataka uniwekee kwa Kiingereza.
Nini?
Sentence yangu mimi.
Nikuwekee kwa Kiingereza?
Naisoma hapa. Mtoto mleavu ndivyo akuavyo.
Children.
Mtoto mleavu ndivyo akuavyo.
Ndio hivyo tunaenda sasa.
Children.
Children. Hapana, sifahamu.
Hapo fahamu. Basi tuseme tu mtoto analukaluka.
Children dance dance.
Children dance dance. Na mtoto anacheza cheza.
Children dance dance.
Dance dance.
Anarukaruka jump jump.
Jump jump.
Yes.
Asante sana.
Asa, nashukuru.